Karibu sana. Karibu sana.
Asante sana.
Joseph Kasheku Musukuma ndo mgeni wangu kwa upande wa hapa Mwanza, ambaye atakuwa nikiangaza naye machache katika hali ya siasa nchini. Hali kadhalika Dar es Salaam wageni wetu huko ni Abduli Kambaya, yeye ni mkurugenzi wa habari kutoka chama cha wananchi CUF. Hali kadhalika yuko Lucas Maila Otieno, yeye mchambuzi. Nitakwenda kuungana nao hapo utakapo timu saa 2 kamili. Musukuma, pengine unaitazamaje kwanza kwa ujumla wake, unafanya siasa na mpaka sasa tunaweza kuona rais aliteua mawaziri na wote wako kazini hivi sasa, lakini kuna kitu ambacho kimeibuka hivi karibuni na pengine hata kinakosolewa cha baadhi ya watendaji ama mawaziri kuweza kusimamisha watu kazi ama kutoa siku kadhaa, kuwapa siku kadhaa watendaji. Pengine hili unalizungumzaje wewe ukiwa kama mbunge na ukiwa kama mwanasiasa? Ni sawa?
Ya kwanza ni kushukuru mtangazaji kwa kunialika, lakini ni kujibu swali lako kwamba kama ulivyonieleza, ulivyoniuliza kwamba rais amewateua mawaziri, amewapa majukumu, na kwa bahati nzuri mawaziri wengi ni vijana ambao walikuwemo bungeni kipindi kilichopita, hawakuwa na vyeo. Kwa hiyo na imani kanuni wanazifahamu na sheria za majukumu yao wanazifahamu. Na pia unapoingia ofisini kuna miongozo inayokuongoza jinsi gani utaweza kutawala. La kusema wanasimamisha watu bila kufuata utaratibu, siwezi kukubaliana na hilo kwamba ni kweli wanasimamisha watu wanawapa siku 14. Ni majukumu ya waziri. Unajua ni kinachotokea hapa ni kwamba watu kipindi cha nyuma, siwezi kusema kipindi cha nyuma, lakini serikali iliyopita iliwapa wafanyakazi uhuru mkubwa sana. Lakini tukikumbuka wakati wa Mwalimu Nyerere, haya ndio majukumu ya waziri. Waziri hana kazi ya kukaa ofisini. Waziri kazi yake ni kuzunguka, kwa sababu matatizo ya kila halmashauri, ya kila idara yako kwa wananchi huku chini, hayako wizarani. Na kule wizarani kuna katibu mkuu, kuna crew nzima ya kumsaidia waziri. Kwa mimi nadhani waziri anapotoa siku 14 anakuwa anaona kabisa kwamba swala hili linaweza kuwezekana ndani ya siku 14. Na ninawaomba waendelee hivyo hata wakipunguza 7, kwa sababu tunataka wafanyakazi waheshimu utumishi wao, kwa sababu hii serikali inawalipa mshahara kwa muda mwafaka. Sasa na wao waheshimu utumishi wao na muda wao, na pia wajali muda wa wananchi wale wanyonge wanaokuja kuhudumiwa, wanaambiwa kesho kesho kesho, wakati kitu kinawezekana kumalizwa siku hiyo. Kwa mimi nadhani mawaziri wako sahihi kwamba watumishi wakijua kwamba waziri anakuja na tukiwa tumelimbikiza mambo tutapewa siku 7, na kweli waziri naye afuatilie. Sio tu natamka kwenye TV na nakupa siku 14 halafu huna muda wa kuuliza kama zile siku 14 zimeisha, kumetokea utekelezaji gani, itakuwa hawafanyi kazi. Lakini kama watatoa siku 14 na siku 14, kwa sababu waziri anakuwa ametamka kwenye TV, watu wamewaaminisha, nawapa siku 14 kitu fulani kiwe kimekamilika, nitaleta wakaguzi, nitafanya hivi, nitaunda tume, halafu siku 14 ile aseme nilipomsimamisha mkurugenzi wa sehemu fulani nilimpa siku 14 na siku 14 zimeisha, anaonekana hana tuhuma, arudi kazini. Anaonekana ana tuhuma, afukuzwe. Hatujaona hilo. Hilo ndio tatizo, watu wanaona kama ni mchezo wa kuigiza. Tunapomsimamisha mtu na uaminisha umma, nawapa siku 30. Zile siku 30 zikiisha, waziri uliyesimamisha waambie watu kwenye TV, kwenye magazeti kama ulivyofanya wakati unamsimamisha, ili aonekane na watu wawe na imani kwamba mawaziri wanafanya kazi. Awe amekizi kuendelea kuwa mkurugenzi au awe hana sifa ya kuendelea kuwa mkurugenzi, watu wajue amefukuzwa. Usingeona watu wanalalamika kwamba limekuwa kama maigizo maigizo.
Joseph, nikisalia hapo, unauona udhati wa mawaziri kufanya hivyo kwamba waziri anamsimamisha mtu au anampa kiongozi mwingine siku kadhaa kutekeleza kitu, unauona udhati wa mawaziri kufanya hivyo?
Ninauona, jibu langu linabaki kuwa pale pale. Ninauona mimi binafsi kama mwanasiasa, ninauona kwamba wanachokifanya ni sahihi, na tunakuwa tunapokea sisi, tunajua tunapopeana taarifa wanasiasa baada ya kusimamishwa mkurugenzi huyu, kimefanyika hivi, waziri amechukua hatua hii na hii. Shida inayokuwepo, hafanyi waziri kwa kumfaidisha katibu mkuu ama wale madiwani ama mtu yeyote ambaye alishuhudia siku ile wakati anamsimamisha mtumishi au anawapa siku 14. Mimi concern yangu ni kwamba warudi tu bado kwenye vyombo vya habari tuone Kwa sababu toka wameanza siku 7, siku 14 hatujaona impact ya baada ya siku 14. Tumeona ya bomoa bomoa, tuliambiwa siku 30, matokeo yake imekuja imezuiliwa. Tunaona hivyo hivyo wakurugenzi wanasimamishwa, hatujaona wanarudishwa ama wanafukuzwa. Ndio maana unaona watu wanayumba, wanaona kama maigizo tu, waziri anakuja anafanya hivi. Tunataka kuona waziri akimsimamisha mtu, halafu siku utekelezaji ukifanyika awaaminishe watu kupitia vyombo vile vile. Hatujaona, lakini nadhani nao
Kwa hiyo concern yako kwamba unaona ni vyema kama waziri atamsimamisha mtendaji wa serikali mahala fulani, ama atampa mtendaji wa mahala fulani siku kadhaa kutekeleza jambo fulani. Kwa hivyo unavyoona wewe kwamba unaona uzuri, ama ili tuone kama kweli kuna dhamira ya dhati, kama ametoa siku, zikifika zile siku atokee tena kwenye vyombo vya habari, kwa maana ya kuaminisha tu kama alichokuwa ametoa kimefikia wapi, sio?
Ndio, mimi nachosema kama tutakuwa na mawaziri wanaenda tu simamisha hapa, simamisha hapa, simamisha hapa, halafu majibu hayatoki, hatutakuwa na wafanyakazi wanaokaa maofisini na utakuwa kama mchezo wa kuigiza. Yaani tunataka tuone kwamba waziri amesimamisha kwa dhamira ya kuwasaidia. Mfano, amesimamishwa mkurugenzi pengine wa Mwanza au wa Ilemela. Sisi watu wa Mwanza tunajua pengine mkurugenzi huyu ni mwizi. Mwenye mamlaka ya kumwondoa mkurugenzi ni waziri. Tumelalamika kwa waziri, waziri amekuja, ameelezwa mbele ya vyombo vya habari na wananchi pengine wamehudhuria kile kikao, anasema sasa huyu mkurugenzi namsimamisha. Halafu inakalia hivyo hivyo, una siku 14 tume haijaundwa, uchunguzi haujafanyika mwezi mzima. Sasa unakuwa umefungua tena wizi, kwa sababu huyu anayeenda hapa hajui chochote, amekaimu, mkurugenzi yuko pembeni mwezi mzima, hakuna uchunguzi, hakuna chochote, wala hajaitwa kuhojiwa. Tunaona tu kama ni mchezo wa kuigiza. Kiukweli mi naona tukiendelea hivi ni afadhali kama hawana huo uwezo wa kufuatilia yale matamko anayoyatoa, ni bora mara 100 wakafanya kitaalamu kwa kushirikiana na makatibu wakuu na watu wenye vyombo vya nidhamu ya utumishi, kwamba unapokuta tatizo kama hili, kwa sababu waziri pia anakuwa na kuru yake anapokuwa ameenda kutoa maamuzi, akayaamua kiofisi. Vinginevyo sasa wanajivua nguo wenyewe, unamsimamisha huyu, unamsimamisha huyu, unamsimamisha huyu, halafu unawaambia watu siku 14, leo unakaa mwezi mzima hujatoa tamko lolote, halafu wewe uliwaaminisha watu kwa vyombo vya habari. Ninaona kama wanafanya mchezo wa kuigiza. Na Mheshimiwa Rais ameonyesha mfano kule bandarini na
Nataka nikuulize hapo hapo.
Alisema siku 7 mwe mmelipa. Siku 7 zimeisha, watu wamelipa, waliokamatwa wako ndani. Ndio maana watu wana imani na rais. Sasa mawaziri wengi wanataka kukopu tabia ya Mheshimiwa Rais.
Na bila shaka umenijibu swali langu, maana nataka pia kuona ule udhati ambao nilikuwa nauliza kwamba ukitazama mwanzo baada ya kuchaguliwa kuwa rais, kuapishwa, kuteua waziri mkuu kuapishwa, tuliona pale mwanzo ile shtukiza ilikuwa nyingi ya kutosha sehemu mbalimbali kama wizara ya fedha pale Muhimbili, kule bandarini tuliona. Pengine nikawa napata shida kwamba haya ambayo nayaona wanafanya mawaziri kushtukiza, kutoa siku kadhaa ama kusimamisha watu kazi, je, wanayafanya kwa dhati ama kwa sababu rais alionyesha hivyo na waziri wake mwanzo wakati hao hawajateuliwa? Pengine labda wanachokifanya ni kufuata kile ambacho tayari kimekwisha kuanzishwa, lakini si dhamira yao.
Mimi nadhani labda Mheshimiwa Rais angewapa baadhi yao, angewapa semina, angekubali tu akaingia gharama akawapa semina, kwa sababu mimi binafsi siwaelewi. Mimi ni mwana CCM na mawaziri wengi ni wa CCM, lakini kuna mawaziri mimi nakuwa siwaelewi kabisa, kwa sababu kama wanataka kuiga karama ya Mheshimiwa Rais, ana karama yake ya tofauti. Ni bora kama huelewi ukaenda polepole ukajifunza kwanza, sio kukurupuka. Tulimwona rais alivyoshtukiza bandarini, alivyoshtukiza TRA, mawaziri mkuu walitoa kwenye vyombo vya habari, magazeti aliandika karibu wiki nzima na watu wakasimamishwa kazi. Lakini mwisho wa mwezi watu wakaamini Magufuli na Mheshimiwa Rais na waziri mkuu wamefanya kazi. Walirudi kwenye vyombo vya habari wakatuambia Tanzania tulikuwa tunakusanya bilioni 9, leo tumekusanya trilioni 1 point kadhaa.